Illallah Muhammadu Rasulullah ya abdul. Mwanadamu usisahau kufa, umauti unakukumbuka. Siku ya kiyama utakuja kujuta, masikini swala umeacha. La ilaha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya Abdul Qadir. Wala ilaha illallah wala ilaha illallah. Ha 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 ha. Sallu ala nabi. Tabarakta ya man ya'lamu sirra aibuhu wa man yafu an abdin tarada fadhanbuhu wa man yusir la'asi wa in sa'a aibuhu wa ma kana min rabbi fa innaka rabbuhu wa ma kana min maulan fa innaka maulahu. Thumma salatu wa salamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi tubla sarair fama lahu min quwwati wala nasir, amma ba'd. Ndugu wapenzi watukufu wa Allah, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye haki ya kushukuriwa. Vile vile namtakia rehema mwenye kinywa tohara Sayyiduna Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndo rehema ya viumbe. Pia vile vile nakushukuru ndugu zangu wa kijiji cha Pongai, kitongoji cha Doulo, kwa ushirikiano mzuri kabisa na wenye shughuli hii, akiwemo imamu wetu Sheikh Maulid Ngava na naibu wake Sheikh Juma, pia vile vile na mashekhe wa kijiji cha Kelema Ziwani, shekhe wetu Sheikh Juma na naibu wake el maarufu Chief Muadhamu Liwale, mpiga deki ya bahari Kelema Maziwani pale, mpiga deki baharini. Sallu ala nabi. Nakushukuruni sana kunipa nafasi hii tena ambayo ni adhimu kama alivyosema Sheikh Juma, mashekhe wote waliokaa, halafu akapewa nafasi mtu mdogo Idrisa Nkusa wadalai tu hapo. Sallu ala nabi. Pia vile vile nakushukuruni sana na wale jamaa zangu Masela pia nawashukuru sana. Masela mimi wasi wasahau. Vile vile na madokta wa asili, dawa za tiba za asili, Abdul Karimu kutoka pale Kinyasi, dokta wa tiba za asili. Vile vile Sheikh Saidi kutoka ni yale dokta kutoka Churuku pale. Ni madokta hao, tiba zao zinafahamika. Sallu ala nabi. Hata kama hujui kufunga goli, lakini utaanzia kupiga chenga na mpira huwezi kugonga besela ukarudi uwanjani, ni nyavu tu. Sallu ala, nadhani mpaka hapa tu nimeeleweka. Sallu ala nabi. Ndugu zangu, nimeambiwa nisimame kwa ajili ya mchango tu basi. Sheikh Juma umeongea kitaalamu sana. Ingekuwa ni wengine wenye tamaa za kuongea ngata vairu ni mwasu sana. Sallu ala nabi. Pia nao ni utaalamu kuangalia hii mandhari imekaaje. Bila kuwa mtaalamu shehe wangu ai kuwa TV kandri paka. Sallu ala nabi. Bila hata kujua mbula ya lavir na churi. Vantu savado mindi undito. Wamalize dua warudi mashambani. Kaso kasalere. Na harla mbere ko mbula ya lavir sana. Ifika saa 3 saa 4 bakasi yuri ng'ombe na weru jimi ama funga mbula yeme. Vantu vafume na ni kweli jami ama funga. Sijui wazee wangu kama nakosea hapo. Mimi nataka niwaulizeni. Kwanza nimeambiwa mzee Chilori kaniambia hivi, pale msikitini mbao pamoja na kugonga wamegonga, ila wanadaiwa 200,000 ni mafundi. Laki ngapi? Tukiwa wazuri wa kutoa 200,000 ni kitu cha kugusa tu. Tena kupitia familia hii, wewe umeona dua ga wapi? Dua jenu magari hapa akire. Sana sana pikipiki. Dua jenge na basikeli nyene vi. Undu mzima vasina hata pikipiki. Wabujiri na mabasikeli basikeli vi. Solo ala rasul. Lakini gari jipa akiwe. Hata mwenye gari tumwambie tu leta 100,000 atatupa kwa ajili ya msikitini. Wallahi atatupa. Ni kitu kidogo sana. Juu hata ya hii familia tu. Solo ala nabi. Naomba niwaulize. Yaro mesumura valangi. Wafugire kuri jako baivira witatu.
Jatangire na sakata moko safasinga kuri niji mondo sakata ili samboa ipatikane. Mava kafumba la mutondo vakuja na nchongola. Siku ile tobera vakuja na vudu. Siku ya katatu na shia. Siku ya kane mava vakuja na mburi. Jol imburi haiwa turire suri kuri tu. Mungu hapa. Mungu katuleta katika dunia hii. Tena akasema wa anfiqu, toweni kabla ayati ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hajafa. Fayaqula, asija akasema laula, e Mola wangu, laula akharatani ila ajalin qarib fa asaddaka wa akum minas salihin. Mwenyezi Mungu, chelewesha kifo changu, ajali yangu, ili nikatoe. Kwa nini asiseme nikasali? Nikatoe. Kwa nini mtu siku ya kufa kwake aombe muda wa kwenda kutoa? Mbona aombe muda wa kumwabudu Mwenyezi Mungu? Anatanguliza na la kutoa. Swala la Nabii. Swala la Nabii. Akina mama sijui naeleweka huko. Maana Sheikh Juma kaongea vizuri sana. Hajawagusa. Swala la Nabii. Huyu bwana kaanza na 10,000, bado 190,000. Bado 190,000. Shehe wangu wewe 1,000 ungebaki na mimi na ya kwangu hapa. Wewe leta kwanza 5 10 5 10. 5 10 alafu tukuendelee. Hizi za kawaida hizi, unajua kwa nini 1,000 inawahi kuchakaa? Hebu niambieni. Kwa nini 1,000 inawahi kuchakaa? Shehe, ongezea Idi. Ongezea. Ongezea wewe kwanza, familia yako ni watu wa dini sana.